Waongo nao ni wengi, wanapotosha wasikuamini ndani ya kizazi hiki kilichopotoka. Baba wewe umekuja, waongo nao ni wengi, wanapotosha wasikuamini, twawasikia wao wakisema Yesu anaponya, ukiwakuta viwanjani na mabarabarani, wanasema Yesu anaweza. Twawasikia wao wakisema Yesu anaponya, ukiwakuta viwanjani na mabarabarani, wanasema Yesu anaweza. Wakiwaombea wagonjwa bila mafanikio, maneno yao hauna imani.
Nisikie. Nataka mpige kelele kwa shangwe kubwa. Sawa? Subiri, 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 subiri. Nataka mpige shangwe kubwa. Yaani kama ikiwezekana usimame, si ndio? Sherehe ya mwenzetu oye! Unasimama hapo, umekaa kibosi. Mlioko huko nyuma watoto, naomba mkimbie mara moja mje mbele. Wote. Panga pembeni huko tunaimba wimbo wetu, sawa? Kumkaribisha mwenzetu, mtoto mwenzetu kwa furaha zote na nderemo zote. Sawa? Aya, tuanzishie wimbo huo. Ehe, imba. Anza kuimba. Imba. Nani atuanzishie? Nani manjo mzuri nani? Anza kuimba. Simameni jamani, watoto wanamwimbia mwenzao. Makofi na vigelegele kwa watoto jamani. Wanakwenda kumfuata mwenzao. Kelele nisikie. Nataka mpige kelele kwa shangwe kubwa. Sawa? Subiri, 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 subiri. Nataka mpige shangwe kubwa. Yaani kama ikiwezekana usimame, si ndio? Sherehe ya mwenzetu oye! Unasimama hapo, umekaa kibosi. Mlioko huko nyuma watoto, naomba mkimbie mara moja mje mbele. Wote. Panga pembeni huko tunaimba wimbo wetu, sawa? Kumkaribisha mwenzetu, mtoto mwenzetu kwa furaha zote na nderemo zote. Sawa? Aya, tuanzishie wimbo huo. Ehe, imba. Anza kuimba. Imba. Nani atuanzishie? Nani manjo mzuri nani? Anza kuimba.
Basi namna hiyo, wakati watoto wakiendelea kumfuata mwenzao, mahali hapo wanakwenda kumpokea mwenzao wapate kumuingiza katika hekalu la Baba.
Bwana, Bwana hakuna aliye kama wewe Bwana, Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana, Bwana
Yeye yu hai.
Jehova.
Haya, kazi kwenu hapo hapo, anza kucheza kabisa. Cheza hapo hapo kwanza.
Mataifa tumuinue yeye hai, Jehova.
Yu hai milele.
Mataifa tumuinue yeye hai. Jehova. Mataifa tumuinue yeye hai, Jehova. Yu hai milele.
Haya, watoto geuka, imetosha kwa muda huo. Nakwenda kumkaribisha mlengwa wetu wa siku ya leo. Ninakwenda kumkaribisha mlengwa wetu wa siku ya leo. Mimi simfahamu hata jina, lakini baadaye atakuja kujua. Niko tayari. Twende kazi. Makofi kwa kina vigelegele jamani. Tuwe na furaha. Karibuni, karibuni, karibuni sana. Geuka nyuma hapo ulipo utazame. Karibu sana, makofi na vigelegele kwao. Makofi jamani, vigelegele kwa wingi. Kwa mpendwa wetu. Wow, vigelegele na makofi wanazidi kupendeza namna hiyo. Safi kabisa, amezaliwa siku ya leo. Vigelegele kwao, vigelegele jamani. Vigelegele kwao na makofi. Wanazidi kuja namna hiyo.
Wamependeza. Makofi na vigelegele kwao waliopendeza. Tulia, tulia kidogo bana. Tulia, tulia. Wao wakati mwimbo unachezwa wamependeza, wao tuliwapumzisha. Si ndio? Tunaomba kidogo dakika moja, simama juu. Tupe wimbo wetu wamependeza. Nyinyi hapa msicheze. Kimya kimya. Tunalimaliza. Twende kazi. Subiri, subiri kidogo hapo hapo kuna utani hapo. Two brothers. Mko safi. Sasa tunaanza kulikata hapa hapa. Tuoneshane ubabe. Si ndio? Si ndio? Tunalikata hapa hapa kabla ya kufungua champagne. Sherehe yetu hatufungui mpaka kwanza watuoneshe mambo. Moja, tunalianza. Mbili, tatu, tupe kazi. Makofi kwa na vigelegele tuone nani mkali. Tunataka mkali wa siku ya leo. Safi kabisa. Hapo. Subiri.
Anaogopa kucheza, anaogopa kucheza.
Hapo. Hapo, subiri kidogo. Subiri, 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 subiri. Hapa kuna ushindani mmoja ambao nimeuona. Maanake kila walipokuwa wakicheza wanamwangalia mzee mmoja nyuma. Samahani mzee wetu. Hebu tunaomba uwashinde hawa vijana. Kwanza. Una haraka, subiri kidogo. Hebu kaa hapa katikati yao watenganishe kidogo. Makofi na vigelegele kwa bibi hapa. Geuka mwangalie bibi kidogo. Hapa. Geuka kidogo hapa. Kidogo geuka ubavu mtazame huyo. Sasa nani atakuwa mshindi? Wewe utakuwa mshindi?
Ndio.
Wewe utakuwa mshindi?
Ndio.
Wewe je utakuwa mshindi?
Ndio.
Mimi nalianzisha kabla ya kufungua. Ngoja kwanza nijipige search. Mimi nina 500 kwanza. Nani anaongezea ifike 2000 hapa haraka haraka kwanza? Mshindi achukue hii hela. Nani mwingine ana 500? Nani haraka haraka hapa? Haraka haraka jamani. Nani mwingine ananipiga tafu hapa kidogo haraka haraka? Tunataka bingwa achukue hizi hela. Anatoa nyingi kabisa yani. Nani mwingine anipige tafu ili mshindani uwe mkubwa? Sasa bingwa anachukua. Aya, leta mziki kabla ya kuanza kufungua champagne. Tunataka atakayekuwa bingwa ndiye atakayetufungulia chupa ya champagne. Na sherehe hii itakuwa ya kwake, tunabadilisha mambo. Fanya vitu. Leta mziki.
Wanashindana, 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 wanashindana.
Nakupoint hapo.
Edward, ama Edward, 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 ama Edward,
Amen. Hapo.
ama Edward,
Haya sasa.
labda Devi, labda Devi, labda Devi, labda Devi, labda Devi, labda Devi.
Hapo twende. David, twende kazi.
Mshindi nani? Mshindi nani? Mshindi nani? Mshindi nani? Mshindi nani? Mshindi nani? Ama mfalme, ama mfalme, ama
Kisha kazi. Hapo. Namna hiyo. Bingwa umemwona? Kabeba hela mwenyewe. Ina maana lazima utangaze ushindi mwenyewe. Huyo ndio labda leo atakuwa anatufungulia. Maana yake subiri. Unaambiwa kwamba ujanja ni kupata, si ndio? Yeye kafanyaje? Yeye kapata. Ina maana kawahi, kacheza, kaona hapo hakuna mwenye pointi ya kunifikia, kajiwahi, kachukua. Huyo ndio bingwa wetu wa siku ya leo. Simama utuoneshe ulichokichukua. Chap chap. Wape basi hata posho kidogo waliocheza na wewe. Hapa walipe kidogo hata mwenye jelo. Yeah. Safi kabisa. Hiyo ni ishara ya upendo kwao kwa sababu hataki makuu. Wakati tunajiandaa kwenda kufungua champagne yetu, atakayeweza kutufungulia sherehe yetu ya siku ya leo na hisi ni mlengwa mwenyewe. Ni mlengwa mwenyewe. Mimi nina furaha kwa sababu namuona anazidi kupendeza. Unajisikiaje?
Nasikia amani.
Unajisikiaje brother?
Najisikia amani.
Safi kabisa. Unajisikiaje kwa kushindwa?
Najisikia poa.
Safi kabisa. Bingwa anasema anajisikia poa sana. Safi kabisa, anajisikia poa. Mtazamaji hapo, umetazamaje?
Mimi nimeona vyema tu.
Yuko sawa, ameona yuko sawa. Mambo yalikuwa mazuri. Sasa wakati unaofuata ni wakati murwa. Maana hapa nikitazama anayestahili kuja mahali hapa kupetipeti namna hatutokata hapa. Sisi tutafungua kwa kutumia champagne sherehe yetu ya siku ya leo. Maana sherehe ya leo ni siku nzuri sana ya kuzaliwa mpendwa wetu. Mimi simjui jina ila tutamjua baada ya akija kuzaliwa, si ndio? Champagne. Sawa, uko vizuri. Nikufungulie kwa niaba, haina shida, lakini lazima nipate kula kutoka huko. Yuko tayari kumfungulia mtoto wetu. Nane? Basi we mwenyewe karibu. Basi wapendwa, kwa heshima kubwa na taazima, tunapokwenda kufungua champagne, naomba tusimame wote. Anakwenda kuwakilisha pale, kila mtu apate kugusa alete baraka zake. Ina maana ni kwamba kila mmoja anakuwa amefungua kwa pamoja. Hii ni ofisi iliyoko mbele pale ya mlango wa Mfalme Zumaridi. Anapelekea mlengwa mwenyewe. Basi tunaomba tutolee ufito huo wa juu ili tupate kufungua sherehe yetu, maana kila mtu anataka ajue nini kitaendelea siku ya leo. Kwa kweli ni mambo mazuri, anafungua waya taratibu. Nataka niwape habari moja. Kuna mtu mmoja kabla hajazaliwa, wakati anazaliwa yule mtu, mwanzo kulikuwa na furaha, lakini furaha ile iliweza kutoweka. Aliweza kuishi katika maisha ya ukiwa akiwa na mama yake.
Lakini maisha hayo hayakuwa mema sana, bali yalikuwa ya dhiki. Hapakuwa na faraja kubwa. Walikesha wakiomba huku na kule wakimtafuta Mungu, lakini Mungu alikuwa pamoja na familia hiyo. Lakini wakati wa kujihuzulisha ilikuwa bado. Lakini kwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, aliweza kukaa ndani ya bonde la Diana na tayari akaitwa Mfalme Zumaridi kwa sasa. Lakini kwa wakati huo maisha yake yalikuwa ni ya dhiki na taabu na shida nyingi. Lakini wengi walicheka na kuona kwamba maskini nini, kitu gani huyu? Aliendelea kupiga goti, na alipopiga goti hapakuwa na mtu wa kumshika. Hata ukoko alikula, kila kitu kilikuwa tabu, huzuni ilitanda. Mtoto alikonda, alikuwa kama anakosha koo. Jamani, ni nani ambaye angeweza kumshika mkono kwa wakati ule? Mtoto huyo alikulia katika mazingira ya shida, na leo ndio siku ambayo tunakwenda kumfanyia sherehe yake ya kuzaliwa. Maumivu hayakuishia pale tu familia ilipoweza kutelekezwa. Hata baada ya Mungu kuweza kujihuzulisha ndani, bado palikuwa na huzuni, bado palikuwa na mateso ya hapa na pale makubwa, mpaka kufikia hatua ya kutamani ni heri mtoto huyu angeweza kufa. Lakini kwa sababu neema ya Mungu wa Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua iko pamoja naye, mtoto huyo kakua. Lakini leo anakwenda kutufanyia nini? Anakwenda kutufungulia sherehe hii iliyoweza kutuhuzurisha mahali hapa. Ni neema kubwa chini ya mkono wa Mfalme Zumaridi. Nami ninasema tuna kila sababu ya kufuta machozi kwa yale yaliyoweza kupitia. Naomba hapo ulipo mtazame mwenzio, mwambie futa machozi kwa yale yaliyoweza kupitia, tukapate kuona sherehe hii ya siku ya leo, maana ni makusudi ya Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi.
Nyamaza, futa machozi, usihofu, yeye atakujibu.
Kwa kweli ni huzuni kubwa, ni Mungu pekee.
Tulia, usihangaike, usihofu, yeye atakujibu.
Usihangaike mtoto, na bado ni mtumishi wa Mungu wewe.
Futa machozi,
Ni nani wa kukubembeleza tena?
yeye atakujibu. Tulia, usihangaike, usihofu, atakujibu.
Tulia wala usihangaike, usihofu kabisa.
Nyamaza, futa machozi, yupo, yeye atakujibu.
Nyamaza, futa machozi,
Tulia, usihangaike, usihofu,
uwe na amani, usihofu. Hayo ndio uliyopitia, lakini leo ni siku yako ya kuzaliwa.
Tulia, tulia, usihangaike, usihofu, yeye atakujibu.
Tulia, maana siku yako ya mbele ni kubwa.
Futa machozi, usihofu, yeye atakujibu.
Futa machozi, Mungu atakujibu na makusudi na wewe.
Usihangaike, usihofu, yeye atakujibu.
Cheza kidogo hapo ulipo, ondoa huzuni, unatakiwa ucheze hapo.
Sawa. Hapo subiri kidogo. Baada ya huzuni huo kuwa umekwisha pitika wa kutosha, kwa kweli Mungu huwa amtupi mja wake. Taratibu maisha yakaenda, Mungu akasimama akaweza kujihuzulisha namna hiyo, na mtoto akaanza shule pasipokuwa na matarajio ya kila mtu, afika hatua kubwa ya elimu yake, na leo ni siku yake ya kuzaliwa. Hebu tufungulie sherehe yetu sasa kwa furaha kubwa, ili tuanze kuona. Sasa tunajiandaa kupiga makofi pale tutakapoona mlipuko ambapo utakapoweza kutokea ndani ya chupa hiyo. Sherehe yetu itakuwa tayari imekwisha funguliwa. Twende kazi, tunakusubiri wewe. Safi, na vigelegele na makofi. Chupa hii ni ishara ya kutufungulia sherehe yetu ya siku ya leo. Tunaomba uipokee. Kaka, tunakuomba usogee pale uweze kumfunulia hizo glasi ili aweze kuweka taratibu. Kabla ya kuzaliwa mama huwa anazaliwa bibi. Umeelewa? Basi tunaomba sherehe yetu ianze kwa bibi na kisha ifuate kwa mama. Hapo ndipo sherehe yetu itakuwa imeweza kufunguliwa rasmi. Karibu sana. Tunaomba mama asogee mbele mahali hapa. Mimi kwa sababu nina mtoto lazima kwanza niseme mama na bibi karibu mahali hapa. Naomba mkae kabisa. Tena vizuri kabisa. Tunaomba uchukue chupa hiyo mpaka kwa bibi, uanze kumpa bibi. Alafu kisha urudie umpe mama. Hapo anamkabidhi bibi taratibu, subiri tupate picha. Shika kidogo ili kumkabidhi. Chukua nyingine hapo uweze kumpa mama. Basi taratibu, kabla hatujaweza kunywa hiyo, tunaomba uchukue chupa yako nzima uje mahali hapa. Weka katikati yao namna hii, kisha igongwe cheers kwa habari ya kuanza kunywa taratibu. Wow, makofi na vigelegele kwao. Safi kabisa. Unaweza kuwapisha au kuwaruhusu waendelee kunywa. Wanakunywa taratibu, tupe mziki.
Inapendeza.
Vigelegele jamani, mbona amepoza?
Taratibu anakunywa
Wakati hebu ongeze kadogo kwa mwisho.
taratibu, anamwongeza taratibu,
Usimame na chupa yako mahali hapa. Samahani kidogo. Mzee wa kanisa kiongozi, tunakuomba usogee mbele. Glasi atakayoweza kukabidhi upate kunywa na wewe pia kidogo kwa niaba ya kanisa zima. Karibu.
na yeye taratibu anakabidhiwa taratibu,
Anakunywa mzee wetu taratibu namna hiyo.
anakunywa taratibu
Mzee unaweza kuanza kunywa.
kwa malingo taratibu, taratibu, taratibu,
Safi kabisa.
anajima
Bwana kaka yetu tunakuomba usogee umimine hiyo glasi.
na yeye taratibu, taratibu, anamimina taratibu, taratibu,
Karibu mtoto upate kunywa.
Anakunywa vitu vilivyoko tumboni, maana bado
Anamnywesha taratibu taratibu, toto de taratibu
taratibu namna hiyo. Makofi na vigelegele. Safi kabisa namna hiyo.
taratibu taratibu,
Anakunywa kwa mapozi kweli kweli.
kwa mapozi yote taratibu,
Safi kabisa, mtoto mzuri.
taratibu taratibu, anafurahi kwa utamu wa champagne taratibu, anajilamba
Naye pia anatakiwa nie kaka aliyemtangulia kwanza.
taratibu,
Karibu, karibu upate kunywa tukuone.
bibi wa mataifa taratibu, taratibu anamnyesha Edward taratibu,
Haya, endelea kunywa taratibu namna hiyo. Safi kabisa, anakunywa kwa tabasamu namna hiyo. Makofi na vigelegele kwake. Safi kabisa, amependeza.
taratibu
Mimi huwa simfahamu jina, wote siwafahamu majina, baadaye ndio tutajua majina.
taratibu,
Safi namna hiyo. Tosha kabisa.
taratibu,
Basi taratibu mnaenda kurudi mahali penu mlipokuwa.
Edward anafurahi taratibu, kwa utamu wa champagne anajilamba taratibu,
Basi tunakuomba mfalme urudi mahali mlipokuwa, pamoja na bibi mrudi mahali mlipokuwa, kisha tuendelee na utaratibu mwingine
anarudi mfalme taratibu, kwa mwendo wa kudekadeka taratibu taratibu,
mahali hapa. Ila mimi natambulisha tu kitu kimoja. Mimi natambulisha kwamba leo ni siku ya Jumamosi, mimi ndo ninayoijua, lakini sijui mambo mengine. Si ndio ilivyo? Sijui mambo mengine. Namkaribisha ndugu yetu mwingine apate kutuambia mambo yanayoendelea, kwa sababu hapa nimekaa na wanafunzi wazuri, wamependeza, wapiga pozi za kisomi, ni pozi za manjonjo, pozi za maajabu. Nipatie picha moja kwanza. Moja.
anapata picha yake pale taratibu taratibu,
Safi kabisa namna hiyo. Safi kabisa, nami nimepata picha moja. Makofi basi hata kwangu. Unaona wivu? Na wewe utapata. Hawa ni wakwambia ni wasomi, lazima ukiwa msomi lazima na upige nao picha hata moja, si ndio manake? Basi kama ni wasomi, nahitaji tujue vitu vingi sana kutoka kwao. Mama Aluni namba 2, na kukaribisha karibu. Namba 3 karibu mahali hapa. Simataka kujua mambo mbalimbali. Mimi sijui.
anasogea mbele Mama Aruni taratibu,
Karibu mama. Chukua maiki ya pili. Maana hao watu ni wasomi. Kama ni wasomi basi tunatakiwa tuelewe. Tunataka tuongee ung'enge tu. Naomba Mr. David uje kwanza. Uje kwanza mambo mawili matatu, si ndio? Utuambie ambie kidogo hapa. Utakuwa na kiongozi wako. Mimi sijui ung'enge. Nikianza kuongea hapa msheshangaa nachanganya Kisukuma, Kinyaturu, Kijita, Kinyilamba, nachanganya vyote kwa wakati mmoja napata lugha moja. Karibu sana. Karibu sana. Amependeza hajapendeza? Hebu pigeni makofi kijana wetu. Kijana wetu ajui Kiswahili kwa sababu kule wanafundisha Kiitalia. Sasa Kiitalia kidogo ukija kwenye Kiingereza inakuwa ni shida, Kiitaliano, si ndio? Lakini ili aweze kutupa kidogo Kiingereza, aweze kuongea na sisi angalau tupate kutambua maneno mawili matatu, angalau aweze kutuambia nini kusudi, nini kinachoendelea kulingana na jinsi atakavyoweza kuulizwa, si ndio? Mimi nafanya hapo kwa mifano. Nafikiri tangu nimeanza unaona nafanya kwa mifano. Hatuelewani kwa Kiswahili. Kwa hiyo Kiitaliano shule. Na hapa sisi wote hatujui Kiitaliano, hata ambaye anatafasiri hajui Kiitaliano. Atabidi atumie Kiingereza. Atakatumia hicho Kiingereza chake na sisi tunapata kung'amua atakapokuwa anatutafasiria kidogo kidogo, si ndio? Usije akasema sijui anasemaga ile good morning, mimi nikakwambia iko dukani kwa Mama Devi. Si Ndio. Hey, good morning. Iko dukani kwa Mama Devi. How are you? Mimi it is not how, mimi William wa zamani. Hivi sasa naitwa Ibrahim. Makofi kwangu na vigelegele. Tunakuja kwake. Wakati tunakaribisha maswali ili endelee tufungue keki yetu, kuna kitu hapa kimeandikwa. Kuna J, kuna S, kuna D pale kwa mbali sana. Kuna P kwa mbali imejificha. Ina maana ni michalango. Mimi nikianza kuisoma hiyo nashangaa kerubi anashuka tunasoma Kiarabu, si ndio? Mambo safi kwa Mungu. Kijana, mambo vipi?
Poa.
Uko gado?
Ndio.
Na kuona sasa hivi kidogo Kiswahili kinaanza kidogo kuja hapo na fly sana. Tunatakiwa sasa utusaidie kwa sababu hicho umekikariri, kwa sababu nilimsalimia Majoshua mambo akasema poa. Kwa hiyo unazidi kuingiza Kiswahili. Nataka sasa utupe, sitaki unipe kwa Kihispania, sawa? Wala Kiitaliano, nataka Kiingereza. Karibu sana mtoto mzuri. Wanasemaje karibu? Welcome. Welcome David. Welcome Mr. David. Eti wanasema welcome. Ngoja kwanza bibi anisaidie.
Welcome.
Ili tuendene sawa wote kwa pamoja na mimi naigiza. Welcome David. Welcome David. Baba upo? Nami ni mzungu kutoka Tanzania. Nimekuja kwa ajili ya kusikiliza Kiingereza. Karibu. Makofi na vigelegele kwa.
David Zumaridi, how are you today?
I'm fine.
Nimemuuliza ya kwamba anajisikiaje, anasema yuko vizuri.
Makofi na vigelegele, amesema yuko vizuri.
Today you look so nice.
Wow. Very good. Hapo umesemaje? Ajibu?
Yes.
Yani sawa. Kidogo sawa. Safi kabisa.
Before we proceed, David Zumaridi, today we are celebrating your birthday. So the church, we want to hear from you about the history of your family. Can you give the introduction starting from you, then following to your family? Nimemuuliza ya kwamba leo ni siku yake ya kuzaliwa. Kanisa linasubiri kutoka kwake utambulisho wa kwake yeye na familia yake. Nikamwambia anaweza kutuambia.
First of all, I want to introduce my mom, King Zumaridi.
Amen. Makofi. Mimi hapo nimekariri tu moja. Nimekariri my mom King Zumaridi. As. Ndio hivyo. Makofi kwake. Safi kabisa.
Anasema anamtambulisha wa kwanza mama yake mzazi Mfalme Zumaridi.
Makofi. Wa kwanza kumbe ni mama.
And the second one, my grandma.
Ngoja. Unajua mpaka nimeshindwa kushangilia, mimi sielewi. Leti amesema nini?
Anasema kwamba wa pili ni bibi yake ambaye ni Bibi Ushindi.
Kuna kitu nataka kutudanganya. Ametuambia second. Mimi nilisafiri na treni nikapanda sehemu inaitwa second. Si ndio? Nani hajawahi kupanda second? Alafu Grand Fasa, maana pale kuna Grand Malta. Hebu tuambie, endelea sasa kutuuliza. Mimi ni mtu nilipopata kusoma.
The third one, my blood brother, Edward Zumaridi.
Wow. Tusiachwe, tuambie maana yake.
Anasema watatu ni kaka yake wa tumbo moja, kaka yake wa damu ambaye ni Edward Zumaridi. Huyu
Makofi kwake na vigelegele.
And the fourth one, my uncles.
Ngoja.
anko zake wasimame.
Kumbe watatu ni anko wake. Anko jamani, tunaomba msimame wote. Yupo mmoja, basi makofi na vigelegele. Tuendelee.
The fifth one, my aunt.
Shangazi zake, mama wadogo, wakubwa wote naomba msimame mdogo.
Tunaomba msimame. Hebu tutajie majina kwanza. Hebu tugeuke geuke tuangalie angalie. Watoto wa Dina tunaomba msimame. Safi. Tuendelee sasa. Hapo sasa mimi nafikiri nimeshaona hapo, lakini sitaki mtuambie umri kwa sababu kuna maana. Kwa nini sitaki uniambie umri? Umri utaniambia hatua nyingine. Umri wetu tutaenda nyuma ya meza, tutaambiana mbele ya watu wote, kwa sababu nimeona watu wamezila hata kushangilia, wamenuna, wamechoka. Mmechoka? Hebu mgeukie mwenzako muoneshe tabasamu. Amecheka? Basi makofi na vigelegele kwa mwenzio. Haya, tuendelee. Basi tusikilize maswali mawili matatu.
David Zumaridi.
Yes.
What is so important for you to have in your life? Kitu cha muhimu sana kuwa nacho katika maisha yako cha kwanza ni nini?
God.
Thank you.
Amen.
Anasema ni Mungu kuwa naye wa kwanza kwake ni Mungu.
Kumbe God ni Mungu. Mimi nikafikiri nikaanza kwenda kwa ndugu zetu wale wa pale kanda ya ziwa, tukisema na Rena God, tunajua nini maana yake. Kumbe God ni Mungu. Vizuri sana, makofi na vigelegele. Kumbe kwa Kiingereza tumeng'amua. Mimi naandika God ni Mungu, my God. Kumbe ndio maana anasema Mungu wangu. Nimegundua kwa sababu alisema my mom, mama yangu. Sasa hivi nimepata neno la pili God. Kwa hiyo my God, na wewe ng'amua. Makofi kwake na vigelegele kwa mtoto mzuri. Tunajifunza Kiingereza kwa namna hiyo. Karibu pia tuendeleze.
David Zumaridi, today we are celebrating your birthday.
Yes.
The church is here for you to congratulate you. So do you have anything more to tell the church? Leo ni siku yake ya kuzaliwa. Ili kanisa limekuja kwa ajili yake. Je, ana cha kuambia kanisa?
Yes.
Tell them.
First of all, my name is David Zumaridi. I'm studying at Eden Primary School at Kangai.
Hapo ameniambia kwamba anasoma Kangae. Mimi ndo nimeelewa, Si ndio hivyo?
Soma hivi.
Eden Primary School of Eden. Si ndio? Si ndio? Primary School of Eden Kangae. Kiingereza raha. Mwanzo nimeanza kuelewa eh? Subiri akishamaliza hapo naanza kumwaga na mimi nakuwa nimeshajua. Tuendelee.
If you have gotten a chance to say thanks, who will be the first to thank?
God.
Akipata nafasi ya kusema asante, nani atakuwa wa kwanza? Anasema ni Mungu.
Vizuri kabisa, makofi na vigelegele kwake. Haya, subiri kidogo. Maana wakubwa mmekuwa wavivu kushangilia. Watoto mpo? Mpo? Hebu shangilieni kwa kusema wa kwanza ni Mungu. Basi hiyo furaha yenu na iendelee. Tuendelee.
Say last to the church but not least. Ongea cha mwisho lakini sio kumaliza kwa kuiambia kanisa alafu ukae.
I don't have much to say, but I want to welcome my brother if he's having anything to say.
Hana mengi ya kusema bali anamkaribisha kaka yake kama ana nyongeza ya kuongea.
Safi kabisa. Anamkaribisha kaka yake ili apate kusema. Endelea, tuambie.
First of all, I would like to greet the church.
Anasema
Anasema hivi, anataka kulisalimia kanisa kwa jina la Mfalme Zumaridi.
I'm feeling so happy to see you. You are celebrating the birthday of my brother, my young brother.
Anajisikia vizuri kujumuika pamoja nanyi kusherekea sherehe ya kuzaliwa kwa mdogo wake David.
This is in front of you and my strong advice to my young brother.
Ana cha kumwasa mdogo wake.
Let God to be front line of yours.
Anasema mweke Mungu kwanza katika maisha yako.
Because without God, nothing you can succeed.
Anasema bila Mungu huwezi chochote chini ya jua.
Work hard, study hard.
Soma kwa bidii, jitume sana.
I don't have much to say. My last words is that I love you, all of you.
Ana cha zaidi cha kusema zaidi, anawapenda kwa jina la Zumaridi.
Amen. Mimi nilikwambia, maana mimi najua kwamba watu hao wanajua Italiano. Alafu Kiingereza ni kile cha kutuwakilishia sisi, si ndio? Alafu mimi ukiangalia nikichanganya lugha zote napata lugha moja inaitwa Kizungu. Sasa Kizungu changu nikiweka pale, nilikuwa naongea ni hatuelewani hapa. Ni ngeli singeli, yani nachana kweli kweli. Safi sana. Na I think that thank you my brother. Thank you my brother. Keep in touch man. Keep in touch man. Yes, I'm all right. You know that this time is very important for going for cake. You know that without cake, no celebration, okay? Okay? Yeah, na mimi sometimes nazidi kujifunza, nimezidi kujifunza mahali hapa sasa na mimi nazidi kupata Kiingereza. Nimepata maneno matatu kwa siku ya leo. Maneno matatu niliyoyapata, my nimejua ni mimi na ni wewe, unaweza kusema my, si ndio? You, wewe ukaniita mimi na mimi yule pale, si ndio? Tunaweza tuwakilisha. Watoto wametufundisha mambo mengi. Tunakwenda katika hatua ya pili, watufungulie keki yetu, si ndio? Lakini kabla ya kutufungulia keki kuna deni. Hili deni tunatakiwa tulijibu wakati wa umri wake mahali hapa. Meza yetu itasogea mbele. Alafu kisha tutaweza kumwambia, maana kawa mzembe kutuambia umri wake, lakini tunataka kwanza tuambie kwa namna nyingine. Naona anakaribia kutoka tumboni. Dokta anapima tumbo. Safi kabisa. Naomba kidogo viti visogee mahali hapa, vyenu viwili, huyo kule, wewe huku. Sogea. Naona mambo ni mazuri kweli kweli. Mambo ni mazuri. Mambo ni mazuri kweli kweli. Mheshimiwa wa siku ya leo David, tunakuomba usogee mahali hapa. Huyu ndiye atakayetukatia keki. Lakini kuna mambo ambayo tunatakiwa tujue. Umri wako hatujaujua. Sawa? Hamtaki kujua umri? Tunaomba basi mlioko nyuma kabisa msogee mbele. Viti bado huku vipo. Au mnaandika? Kama vitu ambavyo bado vipo, tunaomba msogee mahali hapo mtuambie.
Sisi tunataka tujue miaka yako, lakini katika kujua miaka yako, sasa hapa najua unisikii, tunaomba uchukue maiki ili tupate kujua umri. Tupate kujua umri. Naomba hebu tuulizie swali. Utaki? Utaki. Tunailisha sherehe. Kwa hiyo nataka nini? Tukufanyie nini? Tuambie jina. Tukufanyie nini? Eti umri wako ili tupate umri wake. Tumfanyie kitu chochote kile. Sawa? Tuko tayari? Maana anasema atatajaje umri wakati yeye hajaona hata chochote ambacho tunamfanyia sasa hivi. Kwa sababu ni kweli katoka kuzaliwa, huwezi kuja mtoto kumpokea hivi hivi, si ndio? Huwezi kumpokea hivi hivi. Maana akasema chochote kile tumfanyie. Nataka niulize swali kwa mmoja hapo, tumfanyie kitu gani? Hebu simama uniambie. Chap chap, muda.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Cha kumfanyia inapaswa, kwa sababu mtoto ndiye anataka kuzaliwa na ndio yuko tumboni, tunapaswa tuchange hela ya Pampers.
Umeona? Tunataka hela ya nini? Lakini pia beseni la kumwogeshea. Tunataka Pampers. Mtoto wetu akazaliwe. Tunahitaji Pampers. Tunahitaji nepi ili akizaliwa watoto wanajua umuhimu wa watoto wenzao. Safi kabisa. Pampers ni shilingi ngapi? Shilingi ngapi? 20,000. Patakuwa pazuri eti. Toka kizuri kabisa kifahari. Sikiliza basi huko kwenye tumbo. Safi kabisa. Kidogo mtoto huyo ametabasamu, maana naona kalipiga tumbo ngumi kidogo likacheza. Makofi na vigelegele kwenye tumbo la mama yake sasa. Karibu, tunaomba utuulizie swali huyo mtoto siku ya leo atakuwa na umri gani? Karibu sana, tuambie.
David Zumaridi.
Yes.
How old?
Makofi na vigelegele. Hebu rudia kidogo, hatujakusikia.
David Zumaridi.
Yes.
Today is your birthday. We are celebrating the birthday. Can you tell us how old are you today?
I am 13 years old.
Ana miaka 13 kanisa.
13 anayo. Safi kabisa. Kama ni 13, tunaomba sasa utuwashie mshumaa huo. Washa taratibu, alafu kisha utusomee maneno yaliyoko hapo wakati mshumaa ukiwaka. Makofi na vigelegele jamani. Makofi. Safi kabisa. Hapo panazidi kupendeza kweli kweli. Wakati huo ukiendelea kuwaka, hayo ni mambo ya nyuma ndio yameweza kuwaka namna hiyo. Sasa tunataka hapa mbele yaweze kuwaka. Safi kabisa. Hayo ni mambo ya nyuma yaliyokwisha kupita.
Sasa na yenyewe yamekwisha pita. Sasa tunataka yajayo yaliyokuwa yamejaa sheheni ya maazimio makubwa ambayo yanahitajika kufika siku ya leo, kwa sababu yanayokuja mbele yetu ni mengi na ni mazuri. Sasa tunataka tuyaone. Jiandae kushangilia mambo mazuri ya mbele. Haya hapo yanaanza kuja. Makofi na vigelegele. Safi kabisa. Hiyo moja naomba uiache, wakati unakula wewe tutakuwashia. Tunaomba ushike kisu chako juu na kisha nakupa mic uweze kusoma vitu vilivyoko pale.
David.
Basi hiyo ni happy birthday David. Hiyo ni sherehe kwake, makofi na vigelegele. Basi tunaomba tuimbe nyimbo yetu ya happy birthday kwa Kiswahili wote kwa pamoja, si ndio? Basi tunaomba tuanze kwa pamoja. Hongera sana, hongera sana, hongera kwa kuzaliwa, hongera sana, hongera sana, hongera sana, hongera kwa kuzaliwa, hongera sana, hongera sana. Tusimame, tusimame wakati tunaimba kwa furaha zetu. Hongera sana, hongera sana, hongera kwa kuzaliwa, hongera sana, hongera sana, hongera sana, hongera kwa kuzaliwa. Endelea kuimba wakati anatukatia keki na meyo. Hongera sana, hongera sana, hongera kwa kuzaliwa, hongera sana, hongera sana, hongera sana, hongera kwa kuzaliwa, hongera sana. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear baby, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear baby, happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? How old are dear baby? How old are you now? Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear baby, happy birthday to you. Hey, hey, Kiingereza wapi na wapi sisi? Hongera sana, hongera sana, hongera kwa kuzaliwa, hongera sana, hongera sana, hongera sana, hongera kwa kuzaliwa, hongera sana, hongera
sana, hongera sana, hongera
kwa kuzaliwa, hongera sana,
hongera sana, hongera sana, hongera kwa kuzaliwa, hongera sana.
Sasa mtoto kazaliwa, si ndio? Tumesema hongera. Mtoto huyu anatakiwa apatikane walezi wa kumtoka pale, kisha alishwe yeye keki, Kisha naye atoe keki kwa sababu ni mtoto, anatakiwa kwanza alishwe, si ndio manake? Wakati tunaendelea kumlisha, tutaendelea kumwimbia nyimbo yetu, hongera sana mtoto kwa kuzaliwa. Tumevunja rekodi ya mara ya kwanza nyimbo ya birthday kuimbwa kwa Kiswahili, si ndio manake? Tumevunja nini? Rekodi. Yaani hapa hoga ni kuvunja tu rekodi, shetani apate kitu. Sasa ziandae keki zako mtoto, kisha upate kulishwa, kwa sababu ulikuwa umeshaandaliwa matumizi. Iwashe. Washe kwanza hii. Basi tunakuomba mama mzazi upate kuchukua keki hiyo inayowaka hapo, upate kutunyanyulia juu chap chap. Hiyo hiyo inayowaka, nyanyua juu hivyo hivyo. Chukua kwa kisu, afu unaishika kwa chini. Shika hapo, shika hapo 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 ilipo mbele. Ina maana ni kitu bado cha moto. Sasa namna hiyo hiyo tunaweza kurenew tena, kwa sababu ni pande ile ile. Basi taratibu ishike kwa mkono, mimi nimekushikia, upate kumkabidhi mkononi, kwa sababu ni mtoto mdogo, anatakiwa alishwe na yeye mwenyewe huku mikono akijilambalamba. Yaani wakati huo anapokea anapeleka kwenye mkono, kwa sababu bado ni mdogo, anahitajika kwanza alishwe na yeye huku analamba mikono yake. Shika, subiri kwanza, usile wewe unalishwa hapo. Subiri kwa mkono, ni mtoto mdogo. Tutasubiri tu sisi. Maana tunataka kitu kizuri, si ndio? Tuone alikuwa anajilambaje wakati yuko mdogo. Maanake kuna wengine ukimpa chakula anakuwa anabaki anatafuna mikono. Nasi tunataka tukumbushe enzi hizo kwa furaha kubwa. Wakati huo tukiangalia bwana kaka pembeni akaangalia mdogo anakula, je, alikuwa anafanyaje? Je, alikuwa anaumauma ulimi? Tunataka tuvione mahali hapa. Wamezubaa hao, nimewazuia kula, wanasubiri tishu zao wapate kula kizungu. Safi kabisa, wanazidi kupendeza kwenye lavu yao mahali hapo. Hapo mnazidi kupendeza, mmevunja rekodi ya dunia katika siku ya leo. Safi, mpe makofi, wamevunja. Wameleta tishu wapate kumpa mtoto. Mtoto wetu anapendeza, mzuri kama asali. Safi kabisa mtoto wetu. Haya, tuone mtoto alivyokuwa akilishwa. Hivi wakati analishwa alikuwa amewekwa miguuni au wapi? Miguuni au wapi? Miguuni. Haya, leo sasa tuone. Tuone mazuri. Kaka njoo zubae, mtoto alikuwa analishwa, si ulikuwa unazubaa? Safi. Safi kabisa. Mtoto huyo. Makofi na vigelegele hapo. Hongera sana. Hongera kwa kuzaliwa. Hongera sana. Hongera sana. Hongera sana. Hongera sana. Hebu nyonya tuone, tuoneshe Tuoneshe kunyonya, tuonyeshe kunyonya, tuamini tena, tunataka ishara, kuoga uliogaje, tuoneshe tupate kuona uliogaje wewe. Ebu kaa tuone kama kweli ulizaliwa. Hongera kwa kuzaliwa, hongera sana. Tuonyeshe tuone, tuonyeshe tuone, tuonyeshe tuone sasa, tuonyeshe tuone. Makofi na vigelegele. Hapo sasa anaandaliwa kuoga. Sabuni na maji, anaogeshwa mtoto, anaogeshwa mtoto wetu. Tuogeshe tuone, mpaka tuone, muogeshe tuone sasa, muogeshe tuone, muogeshe tuone, muogeshe tuone, muogeshe tuone sasa, tuoneshe tuone. Wow! Asili moja. Wakati mtoto anaogeshwa mimi nilikuwa nafungulia. Mtoto yuko vizuri. Simuona hapa pass mimi flat screen. Ila mtoto kidogo safi. Alikuwa anaogeshwa na pako mafuta. Sasa wakati wa mafuta na nguo kwa haraka haraka. Mvalishe tuone, mvalishe tuone, mvalishe tuone sasa, mvalishe tuone, mvalishe tuone, mvalishe tuone, mvalishe tuone sasa, mvalishe tuone. Amen. Safi kabisa. Safi kabisa. Mambo yamependeza kweli kweli, si ndio? Si wa kwake, si ndio? Si tumeshuhudia ni wa kwake. Ni wa kwake. Je, akijikwaa alikuwa ananyanyuliwaje? Amejikwaa tuone, mbembeleze tuone. Amejikwaa tuone sasa, mbembeleze tuone, mbembeleze tuone, mbembeleze tuone. Amejikwaa tuone sisi, mbembeleze tuone. Yeah, hiyo ndio pasa. Ni mambo mazuri matamu. Sasa mzazi, mtoto akui kwa mzazi, si ndio? Wako wawili wakipigana wao kwa wao, nini kinatokea kati yao? Hawa hapa tayari umeshakoromeana, nini kinatokea? Wasawazishe tuone, wasawazishe tuone, wamegombana watoto hawa, wasawazishe tuone, wabembeleze tuone, wasawazishe tuone, wamekorofishana wote, wabembeleze tuone, anawalea vizuri, amewapa madili, nimeona kushangilia. Tupe wimbo watumishi hapo, twende hapo. Lazima upate vithibitisho. Ninaomba keki hiyo. Hey. Taratibu. Naomba nikatie vipande vipande haraka haraka, vipande visipopungua 8 tu kwa ajili ya muda wangu. Vipande 8 vidogo vidogo. Safi kabisa, ni vipande 8 nataka.
Safi. Na wote mlioko hapa lazima mtakula hii keki, itawatosha. Sawa? Taratibu namna hiyo mambo yalikuwa yanapendeza. Naomba msaidizi wake mahali hapa Bwana Plaza, karibu sana uweze kuingiza hapa mahali hapa. Ninyi shughuli mtaifanya wenyewe. Keki hii mnapaswa muigawe kwa chap chap. Nitaanza moja kwa moja. Mkaribishe mama apate kulishwa keki. Bwana kaka chukua weka hapo, kisha anampa mama anamlisha. Wakati huo bibi anajiandaa na pia mzee wa kanisa kiongozi na wote walioko hapo wataila wakati mambo yakiendelea baadaye. Naona wanaiandaa taratibu namna hiyo. Wakati huo unaona kuna swala moja linakuja. Ili swala ambalo linalokuja mbele yetu ni la kuweza kutukalisha katika siku ya leo. Ni siku ya kumpongeza mtoto wetu kwa kuzaliwa, si ndio? Hiyo inatosha. Hapo hapo. Tunaomba kwa heshima na taazima, mama wa mtoto, karibu. Karibu mama. Basi unaweza ukachukua moja ambayo nzuri uweze kumpatia mama. Basi rudi nyuma kidogo wakati wakifanya vitu hapo. Haya, taratibu, mlishe mama. Makofi na vigelegele kwa mama. Na mama naye tunaomba umlishe mtoto kwa ishara ya upendo. Safi kabisa, mlishe mtoto. Huyo ni Devi analishwa. Samahani bwana mdogo, wewe unaogopa kamera eh? Taratibu, naona kijana mkubwa bwana kaka ndio anapewa makofi. Basi mama unaweza kwenda kukaa, lakini unaporudi nyuma jina la mama sasa linabadilika. Tayari unakuwa Mfalme Zumaridi moja kwa moja. Mwisho wangu wa kumuita tena mama kwa wakati huo umeisha. Sehemu yake ya kuitwa mama imeisha. Hata kwa mtoto anakifuata sasa ni Mfalme Zumaridi, Mungu chini ya jua, Mungu wake. Karibu mzee wa kanisa kiongozi, upate kulishwa keki. Tunaomba upate, alafu kisha bibi wa mataifa. Taratibu mzee wetu. Mzee wetu anaonesha basi naona hapo mtanilaumu sana, naomba mpite chap chap. Piteni chap chap, mnapewa keki moja moja huku mmekaa na kijana wetu. Anakula huyo, anaitwa Mama Petro. Safi kabisa. Anayepata hapa mbele yetu sasa wa kanisa. Huyo anayepata sasa ni Mrs. Stewart. Ndiye ambaye anachukua. Anayepata sasa hivi anaitwa Mama Harun. Mama Haruni analishwa keki. Anayepata mahali hapo ni bibi wa mataifa. Safi kabisa. Huyu anaitwa Mama Sara. Huyu ni Mama Sara. Safi.
Watu wanakula keki wanafurahi sana. Wapi?
Anayefuata mtu mwingine anaitwa Mama Aloni watatu.
Yeah. Nikitazama mimi mtoto Yakobo, naona mama Luni anakula keki pale. Ah, anafurahi sana. Wapishike tushe. Ah,
Safi kabisa. Mkongo wapi?
nipo hapa.
Kama kawaida, na mimi nataka nimlishe mtoto keki kama MC wa siku ya leo, si ndio? Unajua huu uzungu siku nyingine huwa ni matatizo. Dogo umependeza, hebu niangalie. Yaani umependeza, niangalie. Na mimi nikulishe, sawa? Nipigieni makofi basi nipate kumlisha keki. Taratibu dogo, au sio? Na mimi namlisha nini? Tunaanza kuimba happy birthday yetu namalizia, si ndio? Haya, niambie. Hongera sana, hongera sana, hongera kwa kuzaliwa, hongera sana, hongera sana, hongera sana. Amependeza mtoto wetu, amependeza sana, hongera sana, hongera kwa kuzaliwa, hongera sana. Likatuni karibu duniani umependeza, hongera kijana wetu, hongera sana. Amependeza. Oge. Akaoge. Akaoge. Wangapi wanasema akaoge? Wangapi wakae hivyo hivyo? Sasa ngoja, wanaosema akaoge wanipe 1000 nikamnunulie sabuni. Mko wapi? Chap chap. 1000 akanunue sabuni. La sivyo akae hivi hivi. Nani? Ambao amesema asioge ni nani? Wanyoshe mkono. Nipeni buku nimpe akanywe soda. Nipeni buku. Chap chap basi jamani. Si mmesema? Akae hivi hivi mpaka mwisho, ipo shilingi 2000. Sawa. Basi wakati unaofuata ni wakati mzuri, hautakiwi kuoga wala nini. Unaofuatia sasa. Wakati unaofuatia tunakwenda katika kipindi kizuri cha zawadi. Lakini kipindi hichi cha zawadi wakati unaendelea, bendi itakuwa inatumbuiza wakati wote tukicheza hapa na pale, si ndio? Si ndio? Upo tayari? Tukitoka hapo tunaelekea kwenye masuala ya hapo jikoni vipi? Ngoja kidogo. Pako sawa? Jikoni pako sawa. Andaeni masahani. Wakati unaofuata ni wakati mzuri, wakati wa zawadi. Wakati huu wa zawadi tutaanza na vikundi mbalimbali ambavyo vitakavyoweza kujulishwa mahali hapa. Hiyo keki mtakutana nayo kwenye masahani. Kila mtu kwenye sahani yake lazima pawe na kipande cha keki. Si ndio? Wangapi wanataka wale keki? Nyosha mikono juu. Wangapi hawataki wanyoshe mikono? Hebu geuka nyuma yako mwangalie ambaye hataki. Mzee Paul peke yake. Si ndio? Si ndio? Basi kama ni Mzee Paul peke yake. Mzee Paul, umesema wewe hutaki ukale keki hiyo. Tunaanza na mchango kwako. Zawadi. Tunaomba utoe zawadi yako kwa mtoto, maana usije ukamuuzi. Anayeanza kutufungulia zawadi kwa siku ya leo. Makofi na vigelegele kwake. Wewe hapo. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Wewe. Njoo baba mpokee. Wewe makofi na vigelegele, simama. Simama hapo ulipo. Simama upokee. Wewe.
Mkono. Safi kabisa. Anamwambia hongera. Haya wapishi, karibuni. Safi namna hiyo, mzee wetu anawakilisha. Makofi na vigelegele kwake. Wapishi, wapishi, wapishi. Ujiandae. Huko nyuma kuna vitu. Safi. Wewe. Au. Wamependeza kweli kweli. Wapishi hao, vigelegele na makofi kwao jamani. Namna hiyo. Hawa ni wapishi wa siku ya leo. Simameni tucheze kwa pamoja jamani. Cheza kidogo. Wanakabidhi zawadi yao wapishi hao. Namna hiyo. Wanapeana mikono kwa furaha zao. Safi kabisa. Safi namna hiyo. Namna hiyo. Naomba kikundi cha mwenyekiti yule wa vijana, wakiwa wako wengi wazuri wazuri pale. Naona wapo wakina dada Anita pale, wapo wakina Nesi pale, mama Mage pale. Wow, wamependeza kweli kweli. Tena ni wazuri wengi wamependeza. Toto umependeza, mashavu unang'aa wewe, tumbo hilo, mguu huo, wewe sisemi hapo pengine umependeza. Makofi na vigelegele kwake mtoto. Leta mziki. Mimi nawapokea hao. Wanalisakata namna. Makofi vigelegele jamani. Safi kabisa. Hapo sasa. Dogo sakata buzuki namna hiyo tuone. Hapo kazi kumekwisha. Wameamua kumtoa kuonyesha wenyewe wanaweza. Safi kabisa. Hebu mbebeni juu tuone kama kweli mnaweza. Safi. Familia ya Josefu, karibuni, karibuni sana. Familia ya Josefu, karibuni, karibuni sana. Familia ya Josefu, karibuni, karibuni sana. Tuone keki yenu, tuone keki yenu, nyie jamani. Tuone keki yenu, keki yenu, nyie jamani sana. Safi kabisa, makofi na vigelegele kwao. Maona sasa mambo yamependeza. Wamependeza kweli kweli. Stop. Stop kwanza. Sana.
Kwanza alama nimko kwa ajili ya kukagua katika kitengo hichi cha rais mtarajiwa wa kukabidhiwa habari ya kazi ya Mungu kuendeleza mbele katika mikoa ya kanda ya Ziwa, kwa habari ya kuja kuikagua na kujua imeandikwaje. Maana hapa imeandikwa happy birthday David, alafu kwa chini imeandikwa King Zumaridi, alafu kwa juu ina maua matatu, yaani mama, kaka na mdogo wa mtu. Pembeni kuna vitu vingi vingi vimekaa, inamaanisha kwamba ni sisi watu tuliomo ndani ya kanisa. Cha nne namalizia ambalo ni umbo lililozunguka, ni nguzo nguzo zilizoko katikati ya kanisa letu, si ndio? Hizi zina rangi kama hizi. Alafu nikiangalia huku chini kuna rangi kidogo ya shaba, nikiangalia ndo bati letu. Makofi kwao na vigelegele. Basi karibu uweze kupokea. Pokea kabisa. Safi kabisa. Wape mkono wa heri, mkono wa baraka. Basi wana mambo mawili ya kuweza kusema. Kuna kitu wanataka kukisema kidogo hapo. Kuna kitu wanataka kukisema hii familia. Siwezi kuwaacha hivi hivi. Karibu kiongozi wa familia.
Ainuliwe Zumaridi. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Familia ya Josefu tumesimama hapa mbele, ni zawadi ndogo, lakini kwa mtoto kitu tamtamu, na imani mtoto hata kama analia atanyamaza. Lakini pia tumetoa na pesa ya mama kufua zile nepi nepi. Naomba uipokee Mfalme Zumaridi.
Mtoto wetu amepewa vitu vitamu. Sasa vitu ulivyopewa viko humu. Wakati huo ile familia wa kaka zake wanajiandaa, ndugu dada zake wale, mjiandae hapo hapo katikati, mwanzie safari yenu. Karibuni sana, msimame wakati hao wanajiandaa kuwapa mikono, nanyi pia mpate kujiandaa. Wana vitu vya yao mpendwa. Basi wakati wanawapa mkono namna hiyo, safi kabisa. Wape mziki hapo, twende twende, ai hapo. Anavalishwa ua moja zuri sana. Hebu kadi yake mpe mkononi, kadi yake mpe mkononi, mpeni kadi zake mkononi. Yay! Vijana mpo? Vijana mpo? Hapo mliposimama songa mbele. Kule nyuma yupo mwenyekiti wenu. Vijana. Vijana. Hebu nige tano kwanza. Haya, lete vitu. Hapa. Makofi na vigelegele kwa vijana. Vijana, mambo yanaendelea. Mna wivu nyie ambaye hampigi vigelegele. Hao ni vijana. Wamependeza kweli kweli. Wanang'aa, wamependeza kweli kweli. Hapo mbele yuko dada yetu Esther. Yupo dada yetu pale, mpishi wetu mzuri kweli kweli. Yupo dada Irene. Yupo pale dada mwingine amepiga leo blue. Wanang'aa. Yuko mwenyekiti wa vijana. Yuko dada yetu kutoka Magu. Safi kabisa. Haya, zawadi binafsi na ingoja kutoka kwa dada Anita. Dada Anita nataka zawadi yake. Tucheze kwa furaha zetu. Makofi na vigelegele jamani, watoto kuoza. Namna hiyo. Wakati huo wazee wa kanisa mjiandaa. Makofi na vigelegele jamani.
Wow. Safi kabisa. Naona mambo mazuri. Kwa mzee Fredua pale, Isaka pale, Aileen hapo. Kweli nyie mnatisha, milioni tu mnaziona. Safi kabisa. Wamependeza kweli kweli. Wanarudi kwa mbwembwe zote. Hao ni sahau. Piga makofi na vigelegele, wanakuja kwa ajili ya kumtunza mtoto. Simama jamani juu, simama juu, simama juu jamani. Ni wazee wetu hao. Hao ni wazee wetu wa kanisa. Hao ni wazee wa kanisa, ndio hapo wanashika mikono na mtoto wetu pamoja na mpendwa wetu. Mambo ni mazuri kweli kweli. Tena mambo yanazidi kung'aa. Hao ni wazee wetu wa kanisa. Familia ya Mama Kaiza. Nilimdokeza kuwa mpo tayari. Familia ya Mama Kaiza. Wakati huo familia ile nyingine pale mjiandae nanyi pia. Mambo ni mazuri kweli kweli. Hapo hakuna kuondoka. Familia ya Mzee Kaiza tunaomba karibuni sana. Mguu sawa. Afisa ninasema mguu pande. Mguu sawa. Ngoja. Hapana. Haiwezekani. Kwa Zumaridi mfalme hakuna mzee. Si ndio? Mguu upande. Mguu sawa. Mguu pande. Mguu sawa. Kamera, naomba uje uchukue miguu hapa kidogo. Unaona? Haya, twende. Miguu upande. Miguu sawa. Sauti. Umeona mambo mazuri kweli kweli kwa mtoto. Hii yote ni furaha ya kuwa na mtoto, si ndio? Basi tunaomba baba na mama, mzee wetu, mimi siiti tena Kaiza, anaitwa baba, alafu yeye anaitwa mama.
Baba D.
Mama D. Basi karibuni sana kwa zawadi, karibuni sana. Haya, mziki sasa tunataka mtuoneshe nze zenu. Tupe. Twende kazi. Hapo sasa. Wewe. Mtoto anagonga step kama nini? Kweli kweli mtoto wa Zumaridi. Namuona hapo kwa mbali Mama Kaiza anatisha. Anawaonyesha kwamba yeye na bibi wake walikuwa vizuri. Safi kabisa. Safi kabisa. Hapo itakuwa kama wakati wa Kefa mambo yake atakapofika. Wewe safi, Mama Kaiza huyo na watoto wake. Wewe watu wakubwa wakubwa Nenepa vizuri vizuri, upako huo. Safi kabisa. Wanampa zawadi mtoto namna hiyo. Familia ya Penina, naomba mjiandae hapo mlipo. Wakitoka familia ya Penina, manabii mjiandae. Wow. Safi kabisa. Familia ya Penina ndiyo inayofuata sasa. Manabii hapo nyuma. Hiyo ni familia ya Penina inayokuja. Ya Penina, familia ya Penina, ya Penina inakuja, familia ya Penina, familia ya Penina inakuja, familia ya Penina hiyo mbele, nayo manabii muwe hapo. Manabii tunawahitaji. Manabii, tupe manabii. Manabii tunaomba haraka haraka. Manabii, manabii, manabii. Wakati huo ofisi mnajiandaa. Ofisi kaeni nyuma ya manabii. Simama juu jamani, vigelegele kwao. Wewe wape mziki. Wakiongoza na ushindi. Bibi wa mataifa, mambo ni mazuri kweli kweli. Hao ni manabii. Safi kabisa. Wameng'aa tena wamependeza, wameng'aa tena wamependeza. Manabii wa Bwana karibuni, manabii wa Bwana karibuni. Karibuni sana manabii hao. Ofisi hiyo ndio inameremeta. Sasa kinachofuata ni manabii. Wenyewe wameondoka mahali hapa, au wanaitwa ofisi. Wameng'aa kweli na nyeupe zao kule nyuma. Hawa ni ofisi. Ofisi na mambo mengi mengi. Wana maua yamependeza, lakini humu ndani sijui kuna nini. Sijui kuna kitumbua. Lakini mimi nitataka nijue ndani kuna nini. Wanaelekea namna hiyo. Wapigieni makofi na vigelegele wakati tunaangalia miondoko yao. Makofi na vigelegele jamani. Hebu mtazame pembeni yako, amependeza. Tunatoa zawadi kwa furaha. Wanamvisha maua, mtoto amependeza kweli kweli. Wadolidoli. Fungua tuone.
Subiri. Samahani ndugu mheshimiwa. Mheshimiwa, tunaomba hemu hicho kiti hapo kidogo, lete hapa. Hapa hatutaki wizi wa kuletewa hapa maboksi matupu. Kijana, naomba usimame hapa chap chap. Simama hapa, mimi nakuamini hauwezi kwenda chini. Kanyaga hapa. Nikimwangalia juu mpaka chini. Jamani, tunaweza kutuletea maboksi matupu hapa. Ikawa ni aibu, kumbe tumetoa maboksi. Tunaomba uanze kutufungulia kimoja baada ya kingine. Hebu subiri. Unaweza kutuletea kipande cha kitambaa. Mimi zamani wakati nilipokuwa naitwa kwenye kamari ya kuuza nguo, tulikuwa tunachukua nguo kama hizi mpya tatu, alafu vitambaa vingi. Nikifika pale mnadani nakwambia ninafunga. Ninapofunga namna hii, naingiza ndani, natoka na gazeti nimefunga, afu nakupa kitambaa ambacho hakina, sio nguo, sio nguo. Hiyo naijua. Funua mwenyewe tuone mpaka mwisho. Mimi nilikuwa wa huko, ndio maana nikaletwa hapa ili kuondokana. Sasa subiri, tunakagua, je, ni sahihi? Ipime tuone. Tupia begani. Tupe kingine. Shilingi ngapi kwanza tuulize shilingi ngapi? Subiri. Subiri. Ngoja. Nataka nikusanye majibu yanayofanana. Niambie tu. Tunataka majibu. Kazi imeisha. Shilingi ngapi?
30.
Ehe. Lete kingine. Lakini mimi nauliza, mtamletea hivi hivi kweli ndani ogani kavu unavaa, unaweza kupeleka barua kwa mtu yuko kavu namna hii, hamna tabasha. Nyewe utakuwa Hapana. Hapana. Zimepelea 7. Rudisheni kwenye boksi lenu. Nini kingine? Vesti. Ngoja zisije zikawa mbili afu mnaniletea karatasi kwamba nipea 3 kwa ile miaka 13, sawa, hiyo umeshinda mpeni. Lakini hawezi kuoga akiwa yuko hivi hivi, atakiwa ajifute maji ndio avae vizuri. Wako vizuri eh? Basi mpeni haki yake. Ngoja. Na mpeni na hizo boxer. Mpeni boxer. Mpeni boxi lake, mpeni, msimdhulumu. Nauliza swali la mwisho. Hizo boxer zilizopelea mnafanyaje ili zipatikane kabla hujaondoka hapa? Lini? Kabla? Umesikia? Kabla?
Sijaenda shule.
Hapo tayari kaisha kariri Kiswahili. Haya, weka hapo pembeni. Naombeni mnyanyue nyinyi wenyewe mrudishe pale anapokaaga. Mtoto wetu asije akaanguka. Haya tuone. Haya. Makofi na vigelegele. Hey. Chap chap kabisa. Kuna mtu mmoja anaitwa Faraja. Naomba Faraja zawadi yako haraka sana. Kama unawakilishwa basi wakilishwa kwa muda wa sekunde 3. Na hesabu hadi 3 wewe hapa mbele. Ni kasi ya ajabu maana Faraja sisi tunamjua na spidi. 1 2 3. Makofi na vigelegele kwake kaisha fika. Basi kanisa mpo? Mko tayari kumpa zawadi? Basi naanza na watoto. Watoto wazuri, mpo tayari? Njooni mpe zawadi. Ila watoto naomba muimbe wimbo wenu ka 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 ka, sawa? Anza kuimba watoto. Imba sasa, twende, imba. Ka ka ka.
Wanapendeza kweli kweli, wana kanisa. Alafu wana mikwala wakaamua kukaa kwanza kimya. Wanione kama nitakata tamaa, mimi wasikati tamaa. Njoni kwa vigelegele jamani na nderemo. Hauendi msibani. Wanaendelea kung'aa kweli kweli. Alafu leo safi kabisa, namuona mzee wetu mahali hapo. Naona mama yetu pale amebeba katoto. Naona mama yetu hapo naye. Safi kabisa. Mtoto wa Neema Kalai huyo. Mtoto wa mama Esther huyo ndio anaondoka hivyo. Mambo ni mazuri kweli kweli. Watu wanazidi kupendeza kweli kweli, yaani wameng'aa. Utafikiri wenyewe ndio birthday yao. Tupa hicho kisanola hicho. Tunakata tu sisi, hatuogopi. Ai? Aha. Hapo. Wewe. Wewe cheza huko kwenye utukufu wa Mungu wa Zumaridi. Hamna kuogopa. Cheza unavyoweza. Simama hapo ulipo ucheze kidogo, usiogope. Utakaaje? Simama kidogo. Simama ucheze kidogo. Uondoe uchungu. Simama. Mimi nataka. Aye cheza kidogo na utukufu wa Bwana. Cheza kidogo na utukufu wa Bwana. Aye cheza kidogo na utukufu wa Bwana. Wewe cheza, cheza, cheza. Mambo ni mazuri kweli kweli. Aliyeweza kumzaa kijana wetu mpendwa wetu David Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Karibu sana kwa habari ya zawadi yako, karibu sana. Anakwenda sasa kujiandaa kutoa zawadi yake. Makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele kwake Mfalme Zumaridi. Vigelegele, vigelegele, makofi. Maana anazidi kupendeza namna hiyo. Anazidi kung'aa kweli kweli. Hapo subiri kidogo. Hapo hapo. Makofi na vigelegele. Kwa kuiangalia inaweza kuwa kama milioni ngapi?
1,500,000.
Kabla hujaondoka, umefurahi au hujafurahi?
Nimefurahi.
Makofi na vigelegele kwake. Maana kabisa. Haya. Hey. Subiri.
Anakatisha
Tunataka tuone pocket money. Sasa kinachofuata unampa nini? Hizo ni nini?
mafaranga,
Kwacha. Hizi zinaitwaje kwanza? Eti wanataka kukupa nini hapo mbele?
Hela.
Nini?
pesa,
Hizo zinaitwaje?
Hela.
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 Aya, unaweza mpatie tuone kwanza. Tupe mziki sasa. Namna hiyo. Mambo ya pesa. Mambo ya pesa.
Makofi na vigelegele mbele za Mungu. Amen. Basi nami na kila sababu ya kumshukuru Mungu wa Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, hata kwa siku ya leo njema iliyokubalika mbele za Mungu atukuza mfalme. Namshukuru Mungu kwa kutimiza miaka 13 mwanangu wa pili, atukuzwe mfalme Zumaridi, akiwa mzima na afya zake tele, hakuna cha malaria, hakuna cha UTI, hakuna cha matatizo ya ujauzito, ameona afya yake. Atukuzwe mfalme. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Hivyo namrudishia Mungu shukrani, sina Mungu cha kumlipa. Watoto wangu wote wawili wako wazima, wa kwanza mzima, wa pili mzima. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, atukuzwe mfalme. Pia nashukuru wote kanisa ambao mmehudhuria katika sherehe ya mtumishi wa Mungu David Zumaridi. Atukuzwe mfalme. Mbarikiwe, mbarikiwe. Nimeona upendo wenu, nimeona umoja wenu, nimeona ushirikiano wenu. Pia napenda kusema kwamba mtumishi wa Mungu, wewe uliyehudhuria siku ya leo katika hii sherehe takatifu, Mungu hawezi kuacha kama jinsi ulivyo. Kipo kitu ambacho Mungu amekifanya katika ulimwengu wa roho juu yako wewe uliyehudhuria mahali hapa. Tukuze mfalme. Atukuzwe mfalme. Pia nakuomba usiondoke mpaka ule chakula kingi baki na baki. Kula mpaka urudie ili usiku usiende kula. Sawa mtumishi wa Mungu? Yaani usiondoke. Yaani hakikisha unakula na urudie na sahani 4. Sawa? Ili leo usiku bajeti ipite, waanze na kesho asubuhi. Sawa watumishi wa Mungu? Mbarikiwe wazee wa kanisa, mbarikiwe manabii, vikundi mbalimbali mbarikiwe. Mungu wa Zumaridi awabariki, awatie nguvu. Amen. Nawapenda sana. Amen. Ninawapenda watoto wangu. Amen. Nashukuru sana. Okay. Thank you very much.